Rahim, alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo tutaingia katika kifungu cha atashahudi, sunna zinazopatikana katika kusoma atahiyatu. Katika kukaa atahiyatu, lakini hii nini inaitwa atashahudul akhiri, kuketi tashahudi ya mwisho. Tashahudi ya mwisho ni ile ambayo kwamba baada ya kusoma tahiyatu hakuna ila ni kupiga salamu. Namaanisha waweza ukakaa umekaa tahiyatu ya mwisho, lakini huhitaji kupiga salamu. Kuna jambo latakiwa ulifanye, yani una sijida ya sahau wataka kuileta katika madhhabi ya Imam Shafi, kwa sababu sijida ya sahau huwa ni kubaila salam. Madhhabi mingine wao watafautiana sababu za zile sijida ya sahau. Kuna sababu hukubidi usujudu kabla upige salamu kisha ndo usujudu, nyingine usujudu kisha ndo upige salamu. Kama kwetu sisi madhhabi ya Imam Shafi yote huwa ni kubaila salamu, kabla hujapiga salamu. Sasa ikiwa wewe kile kikao unachokaa hakina jambo jingine, ni usome tahiyatu baadaye upige salamu, kwanza utakaa kikao cha kinachoitwa atawarruk. Atawarruk ni kukaa kwa paja lako au kalio lako la kushoto liwe chini. Sijui nani ata kikao cha mwisho, ewa zunguka huko, tunataka kukutukua. Hii ndio yaitwa atawarruk. Ona ili guu lake la kushoto alikalia na ile sehemu ya vidole yatoka kwenye guu la kulia, na mguu wa kulia usimamisha namna ile. Hii yaitwa atawarruk. Huwa an yajlisa ala warakihi al-yusra au al-aysar, ni kukaa kwa paja lake mpaka kwenye makalio la upande wa kushoto. Sasa hichi ndio kikao cha mwisho hichi katika swala. Ikiwa wewe wataka kupiga salamu, kikao utakachokukaa ni hichi. Lakini hapa, asante, kuna jambo itabidi mimi nilioneshe hapo hapo. Saa ingine mtu mathalan, utaona mtu amekaa namna hii akasahau kama hichi ni kikao cha tahiyatu ya kwanza, au nikae hivi watu wanione. Hichi ni kikao cha mwanzo. Sasa lakini wewe ukakumbuka kwamba kikao hichi sicho watu na toto. Kwa nini usifanye hivi? Ainuke. Umeona?
Kirudi katika sijida ya pili, sasa ndo nitakaa hichi. Ikikaa hichi maana yake mimi napiga salamu. Sasa mara nyingi maamuma akija huangalia imamu amekaa vipi. Akishakuona imamu amekaa hivi, hamuoni uko kule mwisho.
Ataangalia yule maamuma ikiwa wajua swala, akiona kuna maamuma amekaa hivi ajua hii tahiyatu ya mwisho. Akiona maamuma amekaa hivi atajua wako kwenye rakaa mbili hapo. Sasa nyinyi maamuma,
Namna ya kukaa.
hizi hazikuwekwa design, imewekwa ya impe muongozo. Maanake yule maamuma akija, yule mtu akija atakufuata akuulizia ngapi uliyomuonesha, yeye atakuangalia ulipokaa. Akikuona umekaa hivi ajua ya pili, akikuona umekaa hivi, sasa umekaa hivi ya mwisho wataka kusujudu, yeye na bahati yake. Lakini ukikaa hivi umemwambia mtu kwamba mimi sitopiga salamu, kuna jambo baadaye nitainuka nitasujudu, lakini bado kupiga salamu. Ukikaa hivi ushamwambia bosi, mimi hapa ilipobakia nini? Salamu peke yake. Nafikiri tumefahamu. Naam. Kwa hiyo mwanzo sunna katika kukaa, ujue utakaa vipi, haikaliwi utakavyo wewe. Na kwa nini mpaka tuwe namna hii? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya swala alituambia sallu kama raaitumuni usalli, maanake fungamanisheni swala yangu na swala zenu na swala yangu. Hiyo swala yenu ifungamanisheni, maanake ifananisheni swala yenu ifanane na swala yangu.
Wakati unapokaa kikao kama hicho, yatakiwa uweke, angalia vizuri hapa, mikono sasa tuweke vipi tukikaa hii tahiyatu? Mikono tuweke vipi? Napenda mniangalie hii mikono. Ukitoka kwenye sijida, umeona hivi hizi ncha za vidole, hizi ncha za vidole viwe kwenye ncha ya magoti, ncha si chini, ncha ya magoti, ncha ya magoti haitakiwi vizidi. Kuna watu mpaka washike magoti. Hushiki magoti katika kukaa tahiyatu. Mikono ya yani hii goti lako kwenye ncha, usiweke hivi. Haya nielezao si kuwa swala itabatilika wala swala itavundika wala ni makosa ni madhambi, lakini usawa katika kukaa. Mimi nakuelezea kitu ambacho kwamba ni sawa katika kukaa, vidole viwe kwenye ncha ya magoti va mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ila mkono wa kulia utaweka namna hii. Ukishakukaa namna hii, mkono wa kulia utakunja vidole vyote hivi vitatu, utavikunja, utabakisha kidole hichi na hichi, lakini kimegandama hapa. Hutokiinua hichi kidole mpaka wakati ukisema ashhadu an la ilaha, ndo wakiinua. Sasa kama kukuinua kwako sasa ni wa kutetemesha, utatetemesha. Kama ni wa kutuliza, utatuliza, kwa sababu iko hadithi ya kutingisa kidole, ila tu wengi watingisao au baadhi watingisao waigiza tu, hawajui hata hutingiswa wapi, wala kutingisa kwenyewe ni juu, ni juu, chini au ni left, left, right, left. Manake hizi zote ni riwaya, lakini wewe unaitingisa, wajua yatingiswa kupitia mfumo gani, sehemu gani. Hiyo ni yako wewe utingisao, kaisome. Ingekuwa mimi utingisa, ningekwambia tingisa wapi, ingawa najua ni wapi patingiswa na yatakayetingiswa juu, chini au left right, lakini mimi madhehebu yetu sisi wala yuhariku. Sisi kwetu tumetukua tahariki nini? Sisi pia utingisa, lakini utingisa vipi? Nimekwambia ukikaa, siona mimi nimekaa tahiyatu nakunja hivi vidole nabakisha hichi na hichi. Sasa pale ashhadu an la, nitakitingisa basi once. Siwezi kukiinua hichi bila kutingisa, kitainuka bila kutingisika. Sasa kule kuinua kwetu ndo kutingisa kwake, basi hapa khalas. Na mimi nikisha kusema ashhadu an la ilaha illallah, natakiwa nitazame hichi kidole mpaka nimalize salamu ya pili. Ona namna hii, Nitasoma ile tahiyatu mpaka mimi naangalia hichi kidole mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, kidole kiko hapa hapa. Nirudi tena assalamu alaikum wa rahmatullah, mkono hivi hivi. Lakini kuna watu na ni wengi wengi, usimwangalie mwenzako, lakini nina hakika wako hapa wakitaka kupiga salamu iliyo kisha kufika mwanzo tia kasi kwa mikono, kama mtu mwanzo inua mikono. Tena wengine sasa na wana nakali zaidi mpaka fanye yaani ile salamu pia itiliwe kasi. Ukiketi tahiyatu wewe wataka uiname namna hii, sawa? Sasa mimi nimeketi tahiyatu namna hii mpaka nimemaliza zile dua, nitakuja kuzisema zile dua, lakini nikisha kufika assalamu alaikum, mimi hapa hapa assalamu alaikum mpaka nikitamka mimu ndo nageuka wa rahmatullah, narudi tena pale pale assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini sasa kuna watu hufanya namna hii, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Salamu waianza hapa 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 hapa, niko chini mimi, assalamu alaikum. Naona nikitamka kum, ile mimu ya kum ndo wa rahmatullah, ndo nageuka, narudi tena hapa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mambo ya vidole kuinua mikono namna hii kama haya bye bye haya ya ujanani, hela na wewe usiwe tena kijana wako nakwambia wako mimi niko mbele huku sioni, lakini wako wakitaka kupiga salamu mpaka wengine na utingisha na kichwa, kisha na wengine waenda namna hii. Ni hivi tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, bas. Kazi fupi. Lakini wewe wataka mwanzo uage kwa mikono. Na nyinyi mswalio kwenye kiti nimewaambia msiweke mikono hivi vile vile, lakini hawasikii. Sijui wameipata wapi. Wewe angalia waswalio kwenye zitu utaona kuna namna. Takuya na bati siku moja. Anyoshae mikono. Msiogope. Weka mikono hivi hivi. Usiwe na haja kunyosha. Tumefahamu ha? Nafikiri hapa yatosha leo kwa leo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad.